Makusudio ya semina hii ambayo tumeita semina elekezi ni kwa ajili ya kuwalenga maimamu ambao ndio viongozi wakuu katika misikiti, misikiti ambayo ndio mwanzo wa uongozi haswa katika baraza, na misikiti ambayo ndio inahudumia jamii ya Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu wanahudumiwa vile vile na uongozi unaopatikana katika msikiti. Na uongozi mkuu katika msikiti ni mtu anayeitwa imamu ambaye anakuwa ni shekhe wa pale. Kwa hiyo tumewalenga kuwafanyia semina elekezi ili kuwapa mwongozo wa namna gani wanatakiwa kufanya. Swala jingine ni kwamba katika msikiti tumezoea kuona kwamba ni mahala pa kusali tu peke yake. Kumbe ni kituo kikubwa sana chenye thamani katika jamii, na ni kituo ambacho kinahitajika sana katika jamii, kwa sababu msikiti wanaoswali na wale ambao wameuzunguka msikiti wote ni watu ambao wanaotegemea msikiti katika mwongozo na maelekezo mbalimbali. Kwa hiyo katika jumla ya maelekezo mazuri ni namna gani ya kufufua uchumi wa msikiti na kuwahimiza watu kuwa na uchumi mmoja mmoja wa kila mtu, ili mtu aweze kujikimu katika maisha yake. Maana sisi hatukutakiwa kukaa bure hivi hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha lazima tuhangaike katika kutafuta riziki, kwa maana ya kwamba kutafuta chumo. Kila mmoja atafute chumo, asikae tu hivi hivi. Hata akasema Sayyidina Umar, asijikalie mmoja wenu hivi hivi tu akajipwetekea tu hivi hivi pasi na kutafuta riziki. Wa huwa yaqulu Allahumma arzuqni, na huko amenyosha mikono juu anasema Mungu nipe, Mungu nipe. Waqad alima anna samaa la tumtiru dhahaban wala fidda, na hali ya kuwa anajua kwamba mbingu hainyeshi mvua ya dhahabu wala mvua ya fedha, mpaka utafute mtu uhangaike. Kwa hiyo mashekhe hawa sasa watatengeneza utaratibu wa kuwahimiza watu namna ya uchumi wa mtu mmoja mmoja, na hata msikiti vile vile uwe na uchumi wa kuweza kujitegemea.
Semina hii elekezi kwa maelekezo na kwa mwongozo wa Mheshimiwa Mufti ni semina muhimu mno na ni kikao muhimu mno kwa sababu kina nguzo mbili muhimu inazozikusanya. Nguzo ya kwanza ni nguzo ambayo semina hii imewakusanya viongozi wa dini, lakini sehemu ya pili ni semina ambayo inaelekezwa na kuzungumzwa vijana. Hizi ni nguzo mbili muhimu sana katika jamii. Kwanza, viongozi wa dini, maimamu wa misikiti kama viongozi wa dini ndio watu ambao wana wananchi, wana Watanzania, wana vijana takriban kwa siku mara tano. Siku za Ijumaa mikusanyiko mikubwa inakuwa iko ndani ya misikiti yao. Kwa hivyo viongozi wa dini ni nguzo kubwa, na tuseme kwa kweli, kama tunataka watu ambao wanaweza kuleta mabadiliko yoyote katika jamii, basi ni hawa viongozi wa dini. Kwa hivyo naamini ya kwamba viongozi wa dini kwa kikao chao hiki wataweza kuondoka na mambo muhimu na mazito ambayo yatakuwa ni sababu ya kuweza kuwafikia vijana popote pale walipo. Vijana wanakabiliwa na changamoto nyingi. Vijana wanakabiliwa na mmomonyoko wa maadili. Ni imani yangu ya kwamba baada ya semina hii maimamu watatoka misikitini, wataingia kwenye jamii ya Watanzania, kwenye jamii ya vijana, wawatumikie katika jambo la kurekebisha maadili yao. Dunia leo inakabiliwa na tatizo la ugaidi, vijana wanakabiliwa na fikra za siasa kali. Kwa hivyo naamini ya kwamba maimamu kama viongozi wa dini wataingia katika jamii, watapambana, watawaelekeza vijana jambo la kuachana na mitazamo mibaya, jambo la ugaidi. Lakini si hivyo tu, viongozi wa dini wana nafasi kubwa ya kuweza kuwaelekeza vijana kwenye jambo kubwa, jambo la uzalendo, jambo la kujitambua kwao kwamba wao ni Watanzania, jambo la kujitambua kwamba wanayo haki ya kuilinda nchi yao. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufundisha ya kwamba hubbul watan min al-iman. Kwa hivyo ninaamini jambo la uzalendo ambalo ndiyo sababu ya kuleta amani, ndiyo sababu ya kuleta mshikamano, ndiyo sababu ya kuleta upendo katika jamii. Hili viongozi wa dini na maimamu kwa semina hii ni nafasi yao kubwa ya kuweza kuleta mabadiliko hayo makubwa na mazito ambayo yote yalikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Asanteni sana.